Karibu tena mtazamaji, tulikuwa mapumziko kidogo kupata angalau kopo la maji, alafu tuendelee na mjadala huu wa siasa za Busia, na tunazungumzia suala zima la ugatuzi pamoja na siasa, na katika studio tunaye Bwana Humphrey Nakitare ambaye amesema ataondoka katika kazi anayofanya katika kaunti ya Kisumu karibuni, alafu ataenda kutafuta ridhaa ya wananchi wa Busia ili tuone mambo itakuwaje. Lakini vile vile mtazamaji, unaweza kuchangia kupitia nambari ambazo ziko pale chini kwenye kiwambo cha runinga yako, alafu tuendelee na mazungumzo kuhusiana na swala zima la ugatuzi na namna watu wanavyoondoka kazini wakati huu wakielekea kutafuta nafasi mbalimbali za uongozi. Bwana Nakitare, karibu tena.
Yes. Asante.
Sasa kuna hili swala la siasa. Kwanza wewe unapenda pesa?
Sipendi pesa.
Kwa nini hupendi pesa?
Pesa ina madhara yake.
Naam.
Ndio.
Kwa sababu nasema hivi, magavana wana mfuko mkubwa sana wa fedha za kaunti, na watu wengi sasa hivi wanataka kuwa magavana, hawataki kuwa maseneta. Karibu kila mtu anataka kuwa gavana. Je, ni kwa sababu ya pesa ama ni manake una rasilimali kubwa sana endapo utachaguliwa, au sio?
Sioni kama ni fedha ambazo ningemvutia mtu kama mimi kwenda katika uongozi kama ule. Mimi nilipozaliwa hata nilikuwa katika shule ya primary na mambo kama haya, nimekuwa kiongozi, class prefect, office boy, namna hiyo.
Naam.
Na nilipotoka sawa, hazina hela, lakini najaribu kuelezea ni kwa nini mimi naona nina uongozi na tofauti na hela.
Lakini hizo hazina hela hizo, unajua.
Nasema hivi kwa sababu mimi nataka kubadilisha jinsi mambo yanavyofanywa. Na pia unapokuwa katika kazi ya uongozi, zile fedha si zako. Wewe tu ni custodian na zile fedha. Na unataka uone ya kwamba zile fedha zimepitishwa na assembly kufanya maendeleo fulani, na fedha hizo lazima zifanye hayo maendeleo.
Ndio.
Itakuwa ni vibaya sana kama kiongozi ikiwa utachukua fedha zile kama zako. Na ndio kwa sababu wale ambao wako katika uongozini wakati mwingine wanasema tunataka tuendelee tumalize project zetu. Zile project si zao. Zile project ni za wananchi, ni za serikali, zinafadhiliwa na mfuko wa serikali, na yoyote ambaye anachukua uongozi atazitekeleza kwa sababu mambo ya serikali imeratibiwa kwa policy papers, kwa mambo mengine mengi, na sio mtu kusema kwamba nataka nimalize project zangu. Kwa mfano huyo kiongozi akiaga dunia, kwa sababu watu wataaga, kwani ile kaunti itakufa? Haiwezi kufa. Kwa hivyo ni kile ambacho nataka kufanya si fedha. Kwa sababu ninavyoona ni kwamba ukiangalia katika kaunti, kwa mfano kama Kisumu, tukipewa fedha kama bilioni 6 kwa mwaka.
Naam. Ndio.
Mimi nimekuambia hapa kuna wafanyakazi zaidi ya 5,000.
5,000.
Robo ya hizo pesa zinaenda katika mishahara. Waona?
Ndio.
Kuna fedha zingine ambazo zitaenda kwa mambo ya maendeleo ambayo ni kidogo.
Maendeleo.
Na lazima tuwe na kiongozi yule ambayo anajua kupanga mambo yake kwa manufaa ya wananchi.
Naam. Naam.
Hilo ndilo linanifanya niseme nataka niende nifanye kazi hiyo.
Naam. Naam.
Ndio.
Natumai itakuwa hivyo. Kuna simu kutoka kwa David Okemwa kutoka maeneo ya Kisii. Hello.
Hello.
Habari za Kisii ndugu yangu?
Mzuri.
Hoja yako kuhusiana na mjadala wetu.
Oh yeah, thank you so much. Thank you so much, KTN. I'm so happy that I've got a chance to talk to you. The husband, Mr. Humphrey, has spoken very well. I'm sorry, sijui kuongea Kiswahili vizuri, but
Hicho ni kizuri unachozungumza baba.
yeah, and again, there is this issue that Mr. Humphrey ameongea mambo mazuri sana as A former provincial administration officer, and he has spoken exactly what we are supposed to be in Kenya, but unfortunately, this is not what is on ground with the other provincial administration.
Naam.
I'm sorry to interfere, but again, there is this issue that the provincial administration officer, this is the mambo ya Ugatuzi, the devolution, which came about and what we are exercising today. And
Naam.
I'm very surprised that Mr. Humphrey is speaking very well, where the other provincial administration officers are speaking opposite. I'm a victim. I'm a victim of the provincial administration officers. However, yule amenipigia simu, I've just told him that I'm Okemwa. I'm not Okemwa, I'm Robinson Kibanga from Keroka. I'm speaking that I have a problem with the provincial administration officer, that I want the president to get this information that I have a problem from the provincial administration officer, given that Mr.
Naam,
Humphrey has spoken very well na mambo ya polisi.
naam, asante sana, asante sana.
Listen, listen, Mesa, I'm speaking about a right to speak because sina chance ingine ya kuongea. Huyo Mr. Humphrey should get up an opportunity to be a governor or whatever he's aspiring for. However, yeye ameongea vizuri sana, and again, most provincial administrative officers are not working as per the law.
Sawa kwa naam.
Today, mimi niko for the last 4 years in custody. Mimi sina freedom of movement due to these people. And again, my problem came about by DC kuchukua mali yangu, alafu they ended up attempting to kill me. I want the president to reason. And I'm speaking, given that we have, listen, I'm speaking that I want the president to reason that we cannot be driven by the constitution where the people who are supposed to protect the constitution and the people on ground and their properties wanakuibia, alafu they end up just to kill you.
Bwana
Here I am today.
naam, tumekusikia Bwana Okemwa. Asante sana kwa mchango wako.
Yeah.
Tutajadili swala hilo. Asante sana. Naam, kidogo alikuwa na mambo mengine ya kibinafsi, amekusifu kwamba utapata ugavana, alafu baadaye pia akasema nyinyi sio. Naam, subiri kidogo, kuna Bishop Sitienei kutoka maeneo ya Cherengani. Halo mchungaji.
Ndiyo, KTN nashukuru.
Habari yako, habari za Cherengani?
Nzuri, huku hakuna mvua lakini
Naam.
namsalimia mgeni, siasa zake zinanifikia,
Tunakusikia japokuwa una katika katika kidogo, endelea.
na mgeni huyo naona anakuja sana kwa siasa zake.
Halo.
Ndiyo nakupata
Endelea, endelea.
huyo mgeni kwa siasa zake kwamba
Naam.
nimuulize maswali mawili, maana yeye naona ni mlemavu. Swali la kwanza, siasa za mtu
Nafikiria sijui kama umefungua runinga yako ama namna gani. Bado kuna ile echo ile mwangwi. Sasa hatukupati vizuri.
sijafungulia. Halo,
Halo, endelea mchungaji.
nasema hivi. Halo,
Nasema endelea, tunakupata.
nilikuwa nauliza mgeni wetu, kuna jambo muhimu sana kuhusu siasa na siasa za kutukanana, na jambo la pili kuhusu siasa za kusema uongo.
Ndio. Nasikitika mawasiliano si mazuri bwana Sitienei, pengine upige tena alafu tuone kama laini itakuwa sawa. Naam, huyu amekuwa ni bwana Sitienei lakini amekuwa na matatizo. Sasa yule bwana alikusifu anasema kuna baadhi yenu mlifanya kazi vizuri na kuna wengine wako tofauti. Unasemaje kuhusiana na hilo kwanza?
Ni kweli, unajua katika kazi watu wote hawezi fanya kazi kwa namna moja. Kuna wale ambao wanajitolea kufanya kazi kwa maadili fulani. Kuna wale wengine ambao hawana maadili na wakati mwingine watafanya makosa hapa na pale.
Naam. Naam.
La muhimu ni kujua kwamba ukiwa umepewa kazi na serikali inataka ujitolee, kwa sababu ni kazi ya kujitolea.
Ule mshahara unalipwa ni kidogo tu ili ufanye kazi. Kwa hivyo ni vyema kama ndugu zangu, dada zangu, popote walipo wakipewa kazi kufanya, wajitolee na waone ya kwamba they serve their country with dignity na watumie watu vyema.
Huko katika kaunti ya Busia kuna baadhi ya matatizo ambayo pengine yameshughulikiwa, pengine hayajashughulikiwa. Unafikiria nini utatoa kipaumbele ikiwa utachaguliwa? Ni nini unafikiria kinatakiwa kufanyika haraka iwezekanavyo kuokoa pengine wenyeji wa Busia, iwe ni katika elimu, iwe ni katika miundo misingi na kadhalika? Nini haswa kinakukuna kichwa kama mtu ambaye unataka kuwa gavana?
Jambo muhimu ambalo mimi kila mara ikiwa nimeketi naangalia ni kwamba tuletewa ugatuzi ili wananchi waweze kunufaika mpaka mashinani pale. Lakini saa hii ukiangalia fedha zote zimeletwa katika county headquarters. Na vile unavyojua ni kwamba watu watatembea mwendo mrefu sana kuja katika county headquarters. Mimi nikiwa nitapewa nafasi na watu wangu wa Busia ambao nawapenda sana, nitafupishwa huo mwendo ili fedha ambazo ziko katika county baada ya kupitishwa na bunge la county sitaenda moja kwa moja mpaka sub counties, na pale nitajenga treasury ili wananchi waweze kupata zile fedha. Hata katika national government kila sub county iko na treasury yake. Sioni ni kwa nini county nayo irundike pesa zote katika headquarters. Watu wanaenda pale wanalalamika, wakati mwingine wanaenda pale hawapati wafanye kazi na wanapata tabu sana. Kwa hivyo mimi la kwanza ni kuona kwamba fedha hizi zinaenda katika mashinani ili viongozi katika sub county waweze kupangia, waweze kuleta mipango yao na waweze kutekeleza hayo mambo kwa njia ambayo inawafaidi kama wananchi wa Busia.
Naam, wacha tusikie kama Odhiambo kutoka Busia anakubaliana nawe. Halo Odhiambo.
Naam, halo.
Hatujambo, habari za huko?
Salama sana. Odhiambo kutoka pia yako sawa.
Naam, unasemaje? Kuna mgombea hapa ugavana.
Okay, salimia kwanza na
Naam.
Asante.
niko na swali moja nataka kuulize.
Ndio.
Anasema kwamba wania bana Busia County kwa chama cha ODM. Na iwapo atakuwa kwa tiketi cha chama cha ODM hapa kwamba na tuko na Goma kwa.
Hatukupati vizuri, tutakupigia simu muda usiokuwa mrefu. Endelea ulivyokuwa unasema, kwa mfano vitu kama shule na kadhalika, ingawa ni kazi ya serikali kuu, mnafanyaje?
Vile nilikwambia ni kwamba unajua nimesema kwamba kuna fedha ambazo zinakuja kutoka serikali kuu na zinawekwa katika makao makuu ya county.
Naam.
Na ugatuzi ulikuwa ili wananchi wote waweze kupata huduma mpaka mashinani pale.
Naam.
Na hata serikali ya Moi wakati ilianzisha wilaya nyingi nyingi, ilifanya kwamba watu wakawa na treasury zao na viongozi walikuwa wanakaa pale.
Ndio.
Kuna sababu ya kufanya hivyo. Kwanza, viongozi katika sehemu hiyo watakuwa na fursa ya kupangia maendeleo yao ambayo yanafaa zaidi, ili waweze kuprioritize ni kitu gani ambayo wanataka hizi fedha zifanye.
Ndio.
Na hilo nitafanya ili treasury zote katika Funyula, Nambale, Teso South, Teso North na Butula na Budalangi watakuwa na fedha zao.
Ndio.
Na hilo ni kitu ambacho ninajua ni rahisi kufanya kwa sababu kuna infrastructure tayari iko pale na viongozi wako pale. Ni kufanya tu hizi fedha ziende pale na wananchi waweze kupata kufanya mambo yao.
Naam. Naam. Halo Francis.
Mama.
Habari za leo? Halo Francis. Halo.
Halo?
Endelea na hoja yako kuhusiana na mjadala huu.
Mimi Bwana Francis kutoka Kenyatta Hospital.
Naam.
Mimi nataka kuuliza Bwana Humphrey, Nataka uliza Bwana Humphrey, na yeye nafanya kwa town council ya Kisumu, sio ni kazi ya maana?
Naam. Unatakaje aendelee kufanya kazi?
Aendelee kufanya kazi ile kazi ya Ojaamong, wananchi ndio napenda yeye, hakuna haja yeye kwenda kusumbua Ojaamong.
Naam.
Ojaamong natoka na hiyo kazi mpaka amalize tamu yake 2022 aende.
Naam, asante sana Bwana Francis. Naam, ni kama huyu bwana anasema Ojaamong aendelee, na ndio nilikuuliza wakati huo mwanzoni kwamba hamwezi kuwapa hao viongozi ambao ndio wameanza nafasi alafu nyinyi mje baadaye.
Ni hoja nzuri kama yule ndugu yangu anaona Ojaamong aendelee, yeye aende katika siku ya uchaguzi ampigie kura aweze kuendelea.
Naam. Naam.
Mimi nitasimama kwa sababu wananchi pia kama yeye wameniambia nikuje niweze kuwaokoa katika tabu fulani. Kwa hivyo iwapo wale ambao wananiunga mkono watanipatia kura nyingi, basi nitakuwa gavana wa Busia. Iwapo kuna mwingine ambao watapatia, basi yeye atakuwa. Na hili jambo la kusema mtu amalize project zake, sijui lilitolewa wapi.
Naam.
Kwa sababu vile ninavyosema, project hizi ni za wananchi na ni wananchi tu ambao wataamua. Kwa hivyo ndugu yangu anasema naacha kazi nzuri. Ni vyema kuacha kazi ikuwa ungali na nguvu. Sio kama umestaafu ndio unakuja nyumbani sasa unaanza kufanya hata hujui, hakuna mtu ambao unamfahamu. Mimi nataka nifanye kazi nikiwa ningali kijana barubaru, naweza kimbia niangalie kama kuna ufisadi mahali fulani, kama wafanyakazi wako na shida, mimi mwenyewe nitafika pale na niweze kuangalia. Ikiwa nimechoka ndugu yangu, siwezi nikafanya ile kazi. Ndio kwa sababu nataka niache hii kazi ile nzuri ambayo anasema kweli ni kazi nzuri, niweze kupeleka ule uzuri katika kaunti ambayo nimezaliwa.
Naam. Kuna Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ilikuwa imekushatoa viwango vya fedha ambavyo inatakiwa mtu atumie kama anagombea ugavana. Kwa mfano, katika ugavana wa juu zaidi mtu angetumia gharama kubwa sana ni gavana wa Nairobi, milioni 400. Una fedha za namna hiyo za kufanya kampeni?
Ndugu yangu, fedha ziko, lakini sio saa kufanya kampeni kwa namna hiyo. Mimi nataka nikuelezee umuhimu wa uongozi. Katika nchi hii kuna watu ambao wanaketi katika ofisi na kuja kuifanya ofisi fulani iwe ni ofisi ya ufisadi. Kwa sababu wewe sioni ni kwa sababu gani utumie milioni 400 kutafuta kiti ya governor ambayo mshahara yake ni milioni 1, na hata ukikaa pale hautapata zile fedha.
Naam.
Wale ambao wanakaa na kuleta policies, they must be very serious. Wajue kwamba uongozi ni kufanyia watu kazi, sio kwenda kutafuta fedha. Kwa sababu iwapo utatumia zile fedha 400 million, lazima usitafute ili usilirudishe. Mimi ningeona ya kwamba sijui ni kwa nini wanaona kama senator anatumia fedha kidogo. Hata nimeona katika vyama party nomination wameweka fedha za governor ndio ziko juu, za senator ni ndogo, za mjumbe ni kidogo. Jamaa hawa lazima wajue kwamba ukienda kufanya kazi unaenda kutoa huduma kwa wananchi, na kuna wale viongozi ambao wanaweza fanya hiyo kazi.
Naam. Naam. Naam.
Kama wewe una fedha nyingi sana, ndugu yangu, invest kwa mashule, kwa maji, na tutajua kweli umefanya kazi.
Kwa mambo mengine.
Ile ndio tunataka, tuwe na uongozi ambao mtu hatakuwa corrupt, kwa sababu akitumia zile fedha lazima sirudi.
Naam. Naam.
Na nawauliza wale, ni nani aliwaambia kwamba gavana huyu ambao ameletewa fedha ili sifanye kazi ya wananchi, wanaziona ni kama ni fedha zake?
Naam. Ndio. Naam. Kuna Margaret kutoka Meru. Halo.
Halo.
Habari za Meru?
Meru ni kuzuri.
Mambo namna gani huko?
Huku kuna jua tu.
Na miraa sio?
Halo.
Halo.
Meru ni kuzuri, habari ya Nairobi?
Si mbaya, endelea Naam, endelea kuchangia.
Mambo ni nzuri. Sasa kuchangia kwangu
Naam. Endelea, endelea.
nauliza huyo ambaye ako studio Amesema natoka Busia.
Naam.
Lakini sasa shida yao ni moja. Watu wa Western hawana umoja. Manake wanashika huku na huku. Na wamekuwa kama wanatamaa waelewani. Lakini wakielewana wao kitu kimoja, watasimamisha Western.
Naam.
Manake nimesikia akisema kuna watu vyama wana ukabila.
Naam.
Mbona hao pia wasifanye ukabila yao? Na washikane na tuheshimiane Western.
Wewe unatoka Western? Naam, umeongea ni kama una.
Manake tusing'ang'anie uongozi tuonekane, tung'ang'anie uongozi tukiwa tunajua tunapanda mizizi ya milele na milele.
Naam. Naam. Naam.
Wajiulize kwanza, Western iko nyuma miaka mingi sana. Ninaongea nikijua ninatoka Western.
Naam.
Maana yake sasa nataka saa hii akiwa gavana achunguze kuanzia mashinani.
Ndio.
Maana yake wanasema wachaguliwe wakiwa wazuri. Jomongo alisema achaguliwe, kufika huko amekuwa mwingine. Hata huyu atakuwa mwingine.
Naam.
Nataka anijibu swali, ni hayo tu. Alafu kitu kingine,
Naam.
maneno shamba imekuwa shida huko, hakuna watu wako na title deed. Nataka nijibu.
Asante sana. Umesema unatoka Western upande gani? Naam.
Mimi natoka Malaba.
Malaba, oh, ndio kwao, ni kaunti hiyo hiyo. Sawa sawa, asante sana.
Malaba.
Naam. Unasemaje? Huyu Margaret nafikiri kutoka Meru anasema nyinyi Waluhya kwanza hamna umoja. Hilo kwako ni tatizo?
Ni tatizo kwa sababu unajua ukitaka kupata uongozi wa kisiasa kuchaguliwa, kile ambacho what counts the numbers, na mkiwa pamoja basi mtaweza kuleta namba za kutosha ili mchukue uongozi. Kwa hivyo mimi namshukuru kwa sababu ameona, lakini pia nataka kumwambia kwamba wananchi wa Western hasa wameona hilo, na ndio naona saa hii wanaongea mambo ya kunasa. Ukiwa katika eneo la magharibi wote wanasema NASA, ukisema lingine wanakuambia ni NASA. Hiyo inaonyesha kwamba wanataka wawe pamoja, waweze kunasa kura zote, waziweke katika kapu moja ili tuweze kuheshimika. Kwa hivyo pia ningeomba watu wetu waangalie uongozi ambao unafaa na waweze kulenga yule ambao anaweza kuokoa katika tabu fulani.
Umezungumzia swala la NASA, kuna ODM, kuna Ford Kenya, kuna Wiper na kadhalika na ANC na kadhalika. Wewe unasimama katika chama gani kati ya hivi?
Mimi niko katika ODM. Lakini unajua ODM, Wiper na ANC na zote siko katika NASA, kwa sababu tunataka tuwe na kiongozi mmoja ambaye ataenda kupigana na wale wengine ambao wako katika mrengo ule mwingine. Ndio.
Kwa nini si ANC? Manake juzi Mudavadi ametangazwa kuwa msemaji wa Waluhya. Sasa nafikiria inatakuwa nyinyi mnaenda upande huu ama namna gani?
Unajua kwa saa hii kuna majadiliano ambayo yanaendelea, hayajafikia upeo.
Naam. Ndio.
Na unajua ukijitayarisha kwenda katika vita lazima uwe umenoa kisu na uweze simama tu ngojee mpaka mnyama aonekane ndio unakimbia kutafuta kisu.
Naam. Naam.
Utanoa kisu chako na mkuki na uwe tayari.
Naam.
Lakini ikiwa ukipitia mlango huu ndio utakufikisha udunge mkuki, basi si shida, utafika pale.
Ni sawa. Naam. Sasa labda kwa sekunde 30 maneno yako ya mwisho, manake sisi pia tumefika upeo wa mjadala huu.
Mimi ningependa kuambia wananchi wa Busia ya kwamba wawe watulivu, wakae kwa amani na waendelee kukata kura na waiweke tayari ili waweze kunichagua tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, ili niweze kuleta viongozi wote wa Busia pamoja, tufanye kazi ya kuwafanyia nyinyi wananchi kazi. Asanteni.
Naam. Asante sana. Amekuwa ni Bwana Humphrey Nakitare ambaye ni katibu katika Kaunti ya Kisumu, lakini anasema ameandika barua ya kusema kwamba anataka kukanyaga nje apambane na wengine katika siasa za Busia na anataka kiti kikubwa kile cha ugavana. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kimefanywa na Lofty Matambo. Tukutane juma lijalo kwa kipindi kingine kama hiki, na uwe na wakati mwema.